Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa hiyo Waziri Mpango kapange hivyo na uandikie barua wote ambao hawamo kwenye orodha ya waliokuja hapa 79. Na orodha yao na mimi ninayo. Uliniletea. Kwa hiyo uliwachongea. Hii damu ikakumwagikie wewe, sio mimi. Watu wamefanya kazi nzuri, mpaka JKT wametoa gawio bilioni 1 na kitu. Mwaka jana walitoa milioni 700. Mpaka General Mwamnyange ametoka kwenye nafasi tu wa kuwa CDF, mkuu wa majeshi ya nchi nzima, tukampeleka kwenye maji, mwenyekiti ameleta gawio hapa. Yuko wapi General Mwamnyange? Sasa hawa wengine wanaokuwa na viburi hivi ni wanani? Nasema katibu mkuu na wizara yako na Treasury Registry, baada ya siku 60 ambaye hataleta gawio lolote ajihesabu hayupo. We kila siku unasema unapata hasara za kula, wewe unazo, za kununua gari unazo, siacha hata kununua gari liwe gawio. Yaani kila siku ni hasara, mwaka huu hasara, mwaka jana hasara, mwaka juzi hasara, na wewe upo mwenye hasara, tunakuvumilia. No matter serikali na share kiasi gani, kwa sababu wasije wakafikiri wengine kwamba serikali na share ndogo, kwa hiyo hawawajibiki. Iwe hata serikali na share ya 5% lazima ulipe dividend. Hatuwezi tukafanya biashara ya ovyo. Nchi za Scandinavian country, zile nchi za Scandinavia zinaendesha nchi zao kwa sababu ya magawio. Zina watu waaminifu kama ninyi 79 mlioko hapa. Kwa hiyo hiyo kazi waziri na kuachia na Treasury Registry na kadhalika. Lakini nafikiri pia tuanze kutengeneza mikataba hata kama ni kupitisha sheria bungeni, kwamba ukipewa shirika na serikali na share, ukishindwa ikiwezekana hata ufungwe. Na saa nyingine pawepo na commitment kwamba mimi nitazalisha. Usipozalisha hutakii kuwa hapo, kwa sababu umewacheleweshea Watanzania wengi maendeleo yao, na hiyo si lengo la serikali inayoiongoza. Ndugu zangu, kwa ninyi ambao mmechangia, narudia tena kusema nawapongeza sana, ninawashukuru sana. Ninawapongeza, ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Hizi trilioni 1 ndizo zitasaidia katika miradi ya maendeleo, na katika bajeti yetu 40% ya fedha zinazokusanywa zinaenda kwenye development project. Huwezi ukajenga standard gauge kilomita 700 yenye kosti yake ya trilioni 7.026, utazitoa wapi kama sio hizi hela? Huwezi ukajenga mradi mkubwa kama wa Nyerere Hydroelectricity Power ambapo gharama yake ni trilioni 6.5 ili tupate megawatts 2115 ziweze kusaidia katika juhudi zetu za kuifanya Tanzania ya viwanda. Usipokuwa na umeme huna viwanda. Na ndio maana tukishaanzisha ule mradi na ukakamilika, hata bei ya umeme itashuka. Hicho ndicho tunataka. Lakini huwezi ukamlipa kandarasi kama hukusanyi kodi. Huwezi ukanunua ndege, huwezi ukatengeneza barabara, Huwezi hata ukaaminika kwenye mikopo. Kwa sasa hivi, kwa mfano, African Development Bank imetuamini kwa kutupa mkopo wa bilioni 500, bilioni 450 kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ya Ring Roads Dual Carriageway kilomita 110 hapa Dodoma. Lakini ilituamini pia kutupa mkopo wa dola milioni 200 ambazo zitatusaidia na sisi tukiongeza zetu kujenga uwanja mkubwa wa Msalato wa bilioni 500. Bila mapato, bila makusanyo, haya hayawezekani. Tunatoa elimu bure kila mwezi bilioni 23.8 kila mwezi. Tunatoa fedha za madawa. Bajeti tu ya madawa tumeipandisha kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Bila fedha hizi hakuna tutakachokifanya. Tumeamua kujenga vituo vya afya zaidi ya 352, hospitali za wilaya zaidi ya 69. Bila fedha hizi zinazotolewa hatuwezi kufika mahali popote. Tumekaa miaka mingi, ndugu zangu wa Tanzania, tukiwa tunajidanganya kwamba kuna wafadhili kila mahali. Mtu akijibu kuna wafadhili. Tulijengwa ugonjwa wa ufadhili, na huu ni ugonjwa mbaya sana ambao umetuchelewesha sisi wa Tanzania. Tunaweza, na inawezekana hata saa nyingine wafadhili wanatucheka, wanatuambia hawa watu ni wa aina gani, they have all the resources, lakini wanatuomba sisi. Nilitoa mfano nchi za Nordic ni watu milioni 27 tu na ni nchi 6. Sisi tuko milioni 55. Tunawategemea. Tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna madini yote. Ukienda jimbo la Ruangwa kule kuna graphite ipo tu, wala hatujaanza hata kuiexploit. Tuna coal, tuna dhahabu, tuna gesi ya ethane, tuna helium, a noble gas. Unaweza ukazungumza kitu chochote Tanzania kipo. Lakini sisi maskini, why? Tuna ng'ombe tu Tanzania hapa milioni 32.5, ni wa pili katika Afrika. Lakini hatuna kiwanda hata cha kutengeneza ngozi. Hata viatu tunaagiza nje. Tumeshindwa tu hata kufikiria kidogo kwamba watu milioni 55 wote watavaa viatu, na tuna ng'ombe milioni 32. Kwa nini tusianzishe hata kiwanda tu ili viatu tuwe tunauziana sisi? Maziwa tunaagiza kutoka nchi za nje zenye ng'ombe wachache kuliko sisi. Nyama tunaletwa, mpaka samaki tunaagiza kutoka nje. Wakati ukitoka Moa hadi Msimbati kuna zaidi ya kilomita 1424 ukanda wa bahari huo, mbali ya maziwa yale makubwa makubwa. Nimeona haya niyazungumze ndugu zangu, kwa sababu nazungumza na ma chief executive na wenye viti mnaosimamia taasisi kubwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Ninazungumza na wenyewe, kwa hiyo sijapoteza maneno yangu. Ninajua mkienda kwenye shughuli zenu, pamoja na kuwapa ninyi pongezi kubwa kwamba angalau mmetambua mwelekeo wa taifa letu na kwamba sisi ndio tuna wajibu wa kuijenga taifa letu, muende pia mkayafanizie kazi mengine. Ninawapongeza sana. Leo nimejisikia raha nilipoingia waliotoa dividend Kampuni 24 leo 79, angalau something. Zilikuwa bilioni 130, leo trilioni 1.05. Lakini hao waliobaki 187 lazima ukawakamue kweli, nafuu tuyauze hata hayo mashirika, tuwe hatuna hao watu. Huwezi ukawa na mlaji tu, hata kama ni mwanaume hahitaji chochote, hata kisamvu nyumbani, hata mwanamke atamfukuza au anamnyima hata ugali. Na unaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Nimesema na wanaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Sasa hawa wapo tu, kila siku wapo 187 wapo, hakuna wanachochangia, wapo. We can't go that way. Kwa hiyo waziri, Treasury Registrar, just take action. There's no mercy. Tumedekezana mno, tunabembelezana mno. Ifike mahali nafuu tuwe na mashirika machache yanayo perform kuliko kuwa na malundo ya mashirika ambayo they do nothing. Kama kuna mahali tulifanya makosa, basi tuyarekebishe sasa. Na wakati wa kuyarekebisha ni ndani ya miezi hii miwili niliyoitoa kwa hao ma chief executive pamoja na wenye viti. Ninawashukuru Treasury Registry kwa kuanza kurudisha baadhi ya mali zilizokuwa zimefichika huko. Nawapongeza sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.